Mwanaume huyu anaweza asife.
Mtu bwana, mimi mpaka namuogopa.
Siongei kwa mzaha, kwa sababu alishawahi kufa mara moja, akafa mara ya pili na mara ya tatu, na haikuishia hapo. Alikufa zaidi ya mara 6, lakini amerudi tena kuwa hai.
Baadhi ya watu wana kauli ambayo ya kusema kwamba bwana yule anaweza kawa ni mchawi mkubwa sana wa hapa.
Familia na marafiki walikusanyika kwa ajili ya mazishi yake, lakini huwezi amini, kila walipokuwa anataka kwenda kumzika, mwanaume huyo alikuwa anarudi tena kuwa hai. Watu waliweza kuchoma nyumba yake na yeye mwenyewe akiwa ndani, na hatimaye aliweza kupoteza maisha. Lakini leo hii niko naye hapa tunapiga stori. Inawezekanaje? Niliona kwa macho yangu mwenyewe. Tulikuwa tumekuja kumzika, lakini kabla tu ya ibada kuanza alitoka ndani ya jeneza. Na hii sio mara ya kwanza kushuhudia tukio kama hilo. Hata baada ya hapo aliendelea kuleta mshangao mkubwa kwa watu, kwa sababu kuna matukio mengine ambayo yalikuwa kimuhusu kwamba alishawahi kufa na kurudi tena kuwa hai. Alikufa kupitia ajali mbaya, magonjwa na matukio mengine, lakini mara zote hizo aliweza kurudi tena kuwa hai. Je, iliwezekanaje mpaka akarudi tena kuwa hai? Maisha yaliendelea, lakini nilihisi kuna kitu kibaya katika maisha yangu. Kila nilipokufa nilikuwa nikirudi tena kuwa hai, na kila ninapozinduka mwili wangu huwa najisikia tofauti sana na nilivyokuwa hapo awali. Kwa sababu ya wachawi wengi katika eneo letu, watu walianza kunichukulia kama mimi pia ni miongoni mwa hao wachawi, lakini sivyo. Ana nguvu za ziada na watu wanamchukuliaje? Maswali haya yote yalinifanya niweze kusafiri umbali mrefu na kumfuata ili kuweza kujua kama kile kinachosemekana ni kweli au la. Maana mimi pia mwenyewe sikuamini, lakini nilikuja kukubali baada tu ya kukutana naye na kuzungumza naye. Jina langu ni Ismail Azizi, nina umri wa miaka 40. Nilizaliwa nikiwa na ndugu zangu, lakini sasa niko peke yangu na sina mke kwa sababu ya matatizo ambayo nilikuwa nikikutana nayo kila siku. Sikukulia katika familia tajiri, kwetu tulikuwa ni maskini sana. Sikuweza kuendelea na masomo, jambo lililoathiri sana nafasi yangu ya kuwa tajiri au kufanikisha jambo kubwa katika maisha yangu. Licha ya ndoto zangu za kuwa tajiri pamoja na kupambana vyote hivyo, lakini sikuweza kufanikiwa. Kutokana na kwamba alikulia katika mazingira magumu, alilazimika kukubaliana na maisha na kufanya kazi kwa bidii peke yake, kwani hakukuwa na mtu wa kumhudumia kila alichokuwa akihitaji. Hakuweza kutegemea wazazi wake, ndugu zake wala familia yoyote kutokana na rasilimali chache walizokuwa nazo. Siku zote alikuwa akifanya kazi kwa bidii ili kuweza kuishi maisha mazuri. Hata hivyo, katika ukuaji wake, changamoto za maisha zilikuwa zikimwandama kila siku. Matatizo niliyokutana nayo katika maisha ni mengi sana, kwa sababu changamoto zote hizo ambazo nilikuwa nikikutana nazo zilikuwa zikiathiri hali yangu, na ilibidi nikabiliane nazo ili niweze kuishi kama unavyoniona leo. Siku moja wakati nipo kwenye mishemishe zangu kazini, niliweza kupata ajali mbaya sana ya gari. Kila mtu aliyeniona alikuwa akidhani kwamba nimeshakufa. Walinichukua hadi hospitalini nikiwa katika hali mbaya sana, na tulipofika tu hospitalini, madaktari waliwaambia marafiki zangu na ndugu zangu kwamba nilikuwa nimeshafariki. Ndugu zangu na familia yangu walikuwa tayari wamekubaliana kwamba nimeshafariki kutokana na ajali hiyo. Wakanichukua hadi mochwari, lakini nilikuja nikazinduka. Kwa bahati nzuri mochwari palikuwa hapajafungwa, na nahisi ni kama Mungu tu, sikuwa nimewekwa kwenye masanduku ambayo yanahifadhiwa maiti. Basi nilianza kuamka na kuanza kutembea. Wakati huo sikuwa nimeamka kikamilifu, lakini niliona kila mtu akinitazama kwa mshangao. Muda mfupi baadaye watu wakaanza kukimbia. Familia yangu ilikuja kunichukua na kunirudisha nyumbani. Hii ilikuwa habari ya kushangaza sana kumuona mtu aliyekufa akirudi kuwa hai, jambo ambalo sio kawaida kulisikia kwa watu. Unaweza ukasikia tu kwenye vitabu. Kwa upande mmoja, familia ilikuwa na furaha kwa sababu walimuona Ismaili akiwa hai tena, lakini kwa upande mwingine ilikuwa ni habari ya kuchanganya sana kwa watu waliokuwa wanajua mengi kuhusu mazishi yake ambayo yalikuwa tayari yameshaandaliwa. Tulipofika nyumbani, nilikuta watu wengi pale nyumbani, lakini waliponiona mara moja walianza kunikimbia. Walikuwa tayari wameshaanza taratibu za mazishi kwa sababu kila mtu alikuwa amekubali kwamba nilikuwa nimeshafariki. Watu walianza kudhani kuwa mimi ni mzimu, ndio maana wengi wao walikimbia mara tu baada ya kuniona. Baada ya hapo, maisha yaliendelea kama kawaida, lakini watu hawakuamini kwamba mimi ni mtu halisi. Badala yake, wote walidhani kwamba mimi ni mzimu, na baadhi yao walikuwa wakiniogopa sana kwa sababu ya yale yote niliyokuwa nimepitia hadi siku hiyo.
Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, matatizo yaliendelea kumjia. Kila tatizo alilokuwa akikumbana nalo lilizidi kuongeza changamoto zaidi na kuleta mkanganyiko na hofu kwa wale watu ambao walikuwa wakimzunguka katika mazingira yale. Matukio yaliyofuata mara ya pili ni magumu kuelezea kwa namna inayoweza kueleweka kwa akili ya kibinadamu. Wakati huo nilikuwa nikiugua malaria. Nilikuwa mgonjwa sana kwa siku kadhaa nyumbani na hakuna aliyenitunza. Hali yangu ilipozidi kuwa mbaya, ndipo watu waliponipeleka kwa daktari. Ugonjwa ulikuwa umenikamata sana na nilikuwa katika hali mbaya mno. Madaktari wakawaambia watu walionipeleka hospitali kwamba nilikuwa nimeshafariki. Familia yangu mara moja walitayarisha jeneza kwa ajili yangu. Hata hivyo, mara tu waliponiweka kwenye jeneza, niliamka na kugundua kuwa nilikuwa hai. Hawakuamini kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya pili imetokea. Walimleta daktari kuthibitisha kwamba nilikuwa hai. Hata wazazi wangu hawakuamini kwamba mtu anaweza kufa na kurudi tena kuwa hai zaidi ya mara moja. Hili lilinifanya hata mimi mwenyewe pia niwe na mashaka, na kutokana na wachawi wengi katika eneo letu, watu walianza kunichukulia kana kwamba mimi ni mchawi. Jina langu ni Almasi, nilizaliwa hapa na namjua huyo mwanaume vizuri sana tu. Mambo aliyopitia ni ya kutisha kiasi kwamba hata mimi mwenyewe namuogopa. Unachokisikia sio uongo hata kidogo, kwa sababu niliona kwa macho yangu mwenyewe. Tulikuwa tumekuja kumzika, lakini kabla tu ya ibada kuanza alitoka kwenye jeneza. Kila mtu aliyokuwa maeneo ya pale alikimbia, kwa sababu ni jambo la kutisha kumwona mtu aliyekuwa amekufa anarudi tena kuwa hai. Hata baada ya hapo aliendelea kuleta mkanganyiko, kwa sababu kulikuwa na matukio mengine ambapo alikufa na akarudi tena kuwa hai. Hatimaye nilifika mahali ambapo nilianza kujiuliza nani alikuwa anahusika na jambo kama hili. Kwa mara ya tatu tulikuwa safarini na gari letu likagongana na gari jingine lililokuwa limebeba mafuta, na mimi ghafla nikapoteza fahamu. Na baada ya kupelekwa hospitali, madaktari wakathibitisha kwamba nilikuwa nimeshafariki, lakini baada ya muda nikazinduka tena. Kwa kipindi hiko madaktari walianza kuogopa, kwa sababu baadhi yao walikuwa wameshawahi kuniona mara kadhaa kwenye hospitali hiyo na nikisemekana kwamba nimekufa, lakini nikazinduka, na hilo walikuwa wamelishuhudia mbele ya macho yao zaidi ya mara moja, na wao pia wakaanza kunichukulia mimi kama ni mchawi. Nilirudi nyumbani na maisha yaliendelea kama kawaida, lakini wakati huu nilikuwa ninaishi peke yangu kwa sababu familia yangu ilikuwa mbali mno, sikuweza kuishi nao karibu. Mwaka uliofuata, wakati nilipokuwa shambani, niligongwa na nyoka bila mtu wa kunisaidia. Nilijitahidi kwenda kwa daktari, lakini sumu ilikuwa imeshaenea mwili mzima, na baada ya muda niliweza kupoteza maisha. Familia yangu iliweza kupata taarifa na kuja hospitali. Nilikaa mochwari kwa siku 3. Wakati huu familia yake iliamua kumwacha mochwari kwa siku kadhaa ili kuweza kuamini kwamba amekufa au la, na watu wengi wakiwemo familia yake waliamini kwamba alikuwa amekufa kweli. Walikusanyika tena na kupanga mazishi yake. Hata hivyo, siku ambayo walikwenda kuchukua mwili wake kutoka hospitalini ikawa siku ya kutisha zaidi maishani mwao. Rafiki yake wa zamani anakumbuka kuwa alikuwa miongoni mwa watu waliokwenda kuchukua mwili wake siku hiyo. Mara nyingi ninapofikiria kilichotokea siku hiyo huwa najawa na hofu, maana sote tulikuwa tukidhani kwamba kila kitu kilikuwa kimekwisha, kwa sababu zilikuwa zimepita siku 3. Tukaamua kwenda mochwari kumchukua ndugu yetu kwa ajili ya mazishi, lakini tukamkuta akiwa anaonekana yuko hai. Miezi michache baadaye alianguka kwenye shimo la choo na kutolewa akiwa amekufa. Cha kushangaza akaja kuamka tena. Kila mtu alikimbia kwa hofu, na sasa kila tunapomuona hukimbia kwa sababu hatuwezi kuamini kwamba yeye ni binadamu wa kawaida. Hii ilikuwa mara ya 5 kwa mtu huyu kufa na kurudi tena kuwa hai. Katika eneo analoishi, watu walianza kumchukulia kama ni mchawi, huku wengine wakiamini yuko chini ya ulinzi wa Mungu. Hata hivyo, watu wengi walianza kumuona kama tatizo kubwa katika kijiji, na mara ya mwisho kuzinduka ilikuwa ni wanakijiji wenzake waliokuwa wanataka kummaliza kabisa maisha yake, yaani kumuua. Niliendelea kuishi, lakini nilihisi kuna jambo lisilo sawa katika maisha yangu. Kila nilipokufa na kuzinduka, nilikuwa nikihisi kitu cha ajabu sana kwenye mwili wangu. Kuna siku watu walikuja nyumbani kwangu wakidai kwamba mimi ni mchawi mkubwa katika eneo letu, na walichoma nyumba yangu. Sikuwa na njia yoyote ya kuweza kutoroka. Moshi ulinifanya nishindwe kupumua. Lakini baada ya muda, kuna wasamaria wema ambao walikuja kunisaidia. Walinikuta nikiwa nimeshapoteza maisha, lakini huwezi amini, nilikuja kuzinduka tena nikiwa niko mochwari hospitalini. Wakati huu ndugu zangu na wengine walianza kusema kwamba mimi si mtu wa kawaida na siwezi kufa isipokuwa kwa mapenzi ya Mungu. Jambo ambalo kwenye ukoo wetu wa familia yetu ambalo lishawahi kutokea lenye kufanana na matukio ambayo mimi amenikuta ni juu ya babu yangu. Nilikuwa nikipata habari kwamba babu yangu alishawahi kufa na kurudi tena kuwa hai.
Leo anaishi maisha ya upweke akifanya kila awezalo ili kuendelea kuishi katika nyumba ndogo iliyochakaa bila jirani wala mtu yoyote karibu yake. Anajitunza yeye mwenyewe na kufanya kazi zake zote peke yake bila msaada wowote kutoka kwa jamaa wala marafiki zake. Kila siku ni mapambano katika maisha yake, lakini anaendelea kusonga mbele licha ya upweke na ugumu wa maisha aliyokuwa nao. Lakini je, huu umaarufu wake wa kudhaniwa kuwa hawezi kufa kweli ni tatizo kwa wengine au ni mtazamo hasi tu kwa watu ambao wanamzunguka? Kwa ujumla hatuna tatizo naye, anajua kuishi na watu vizuri mno na hatujawahi kusikia kwamba ameshawahi kufanya jambo baya lolote lile. Watu wanamuogopa kwa sababu ya yale mambo ambayo yameshawahi kutokea, lakini yeye ni mtu mzuri sana na wala sio mbaya. Sidhani kama mitazamo ya watu itabadilika kwa sababu ni jambo la kutisha kuishi na mtu ambaye amekufa mara 6 na kurudi tena kuwa hai. Hata hivyo, Ismaili sio mtu mbaya, ni matatizo tu ambayo alikuwa akikutana nayo katika maisha, lakini matatizo hayo hayo yanawafanya watu wawe na mashaka juu yake. Jambo moja ambalo naweza kusema ni kwamba sijutii kwa hali hizi ninazopitia, lakini nahofia kwamba sitakufa kwa sababu kila ninapokufa ninarudi tena kuwa hai. Sipati furaha ya maisha kwa sababu sipati fursa kama watu wengine. Watu wananiogopa sana, kwa hiyo siwezi kupata kazi wala kipato kama wengine. Kutokana na yale yote ambayo nimepitia, nayachukulia kama neema tu ya Mungu katika maisha yangu. Kwa upande mmoja, mimi sio kusema ni kiumbe ambaye sifi. Najua kuna siku nitakufa, lakini huenda ikawa pia uhai ni zawadi ambayo Mungu amenipa niweze kuishi nayo siku zote. Tabia za watu kwangu ni tatizo, lakini napenda kuwashauri kwamba waishi vizuri na watu wengine. Hata kama una matatizo, mweke Mungu mbele na usije ukajaribu kuwadhuru wale watu wanaokuzunguka, kwa sababu wakati mwingine kinachotokea kiko nje ya uwezo wao. Licha ya matukio haya ya kushangaza na ya kutisha, amebaki kuwa mtu mwema na mpole. Sisi sote ni watu ambao tumeumbwa na Mungu na kila mtu atarudi mavumbini, na hatuwezi kuendelea kuogopa kile tusichokielewa. Badala yake, tunapaswa kutambua kwamba kila mtu ana changamoto zake na kuwafanyia watu wengine mambo mema tena kwa heshima kunaweza kufanya tofauti kubwa sana katika maisha yetu. Kabla hujamtendea mtu ubaya, jiulize, je, ningekuwa mimi ningefanyaje? Mpenzi mtazamaji, unaweza ukatokea komenti yako kutokana na kisa hiki. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.